Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kipindi hapa tulimnaniliwa hapa tulimuulizaga Boimanda hapa au?
Kipindi kile? Sasa watu wanataka kuendelea kupata majibu.
Basi Boimanda atafutwe tena atoe maelezo.
Atatoa maelezo yake.
Bwana, hiyo mechi ya Dodoma bwana, mimi nakumbuka alikuwa MANULA bwana, hiyo goli aliyofunga BX MANULA alianza kuupiga mpira mrefu hivi.
Okay.
Aliupiga mpira mrefu hivi. Mpira mrefu Kibu akaenda akaugonga kichwa.
Nafikiri issue hapa ni jinsi ambavyo magolikipa wanaweza kugawana hizi clean sheet, kwa maana ya uhalali wa kuwa na clean sheet.
Kwenye hizo dakika 45.
Mchezaji anapaswa kucheza, golikipa anataka kucheza kwa dakika ngapi pengine? Aidha tu akishaingia uwanjani akacheza hata dakika moja ama vipi? Hicho ndo watu wanataka kupata ufafanuzi. Sasa baada ya hili kutokea, nimeanza kuona kile ambacho ama niwakumbushe tu kile ambacho watu tunazungumza, mzigo mzito unapewa sana Azam FC. Sijui unaelewa? Yaani vilabu vya Simba na Yanga vina watetezi huko nje. Imagine la clean sheet limevaliwa njuga na mashabiki. Wanataka kujua kwa nini kapewa. Sijui umenielewa?
Yeah.
Umenisoma hapo eh?
Yeah.
Wanataka kujua kwa nini kapewa. Yaani wao wamekuwa maadvocate katika hili.
Alafu kwenye hilo ulivyosema Simba na Yanga wana watetezi. Kwa kitu nataka nioje hapa. Na hii sio kwa Simba na Yanga. Kwa vilabu vyote 16. Wenyewe wanao watu wa data, wa takwimu.
Watu wa takwimu.
Yes.
Muhimu kuwa nao.
Vilabu vyote hivi. Kuanzia pale vyote 16. Watu wa data wa takwimu wanao. Kwa sababu inawezekana hata tusingefika hapa.
Kila mmoja ingekuwa na takwimu. Data zingekuwepo.
Zipo. Wanajua, yani, au pia nao wanategemea bodi ya ligi na Azam kwamba waambie mchezaji wao ana magoli 10, nani ana assist ngapi, nani ana clean sheet ngapi.
Possible. Possible.
Yeah. Kwa sababu ujue kwa mwanje, kwa sababu.
Bwana, hii mechi ya Dodoma, mechi ya Dodoma Jiji, huyu aliouliza anatakiwa itoe kabisa kwa sababu alikuwepo MANULA.
Ndio mimi najua alikuwa Manu, mechi niliangalia MANULA si alipiga mpira mrefu hivi na nini akagonga kichwa Kibu ndo Beleke kaenda kufunga.
Mechi ya Coastal. Mechi ya Coastal tutafuatilia hapa.
Coast MANULA alitoka second half akurudi alicheza alikuwa Beno. Mimi hapo tu ni ambapo nimepauliza hapo. Hivi vilabu hivi vya ligi hivi. Maana huko hata championship kidogo ni wasameo, kwa unajua budget zilivyo. Hao wa ligi hao wanao watu wao wa takwimu na data. Kwamba ni bwana hata msimu uliopita naye amefunga. Unajua kuna ile mtu nani amefunga mechi 5 mfululizo, nani ameassist mechi 6 mfululizo, nani anafanya vipi, nani wanao watu ambao wanaweka data za timu kwa, au ndo wanategemea mpaka Azam na bodi ya ligi wazitoe, kwamba nao wanaenda wanazichukua pale wanazitengenezea graphics zao afu ndo wanaziweka papo, kwa sababu wangekuwa wanaweza kuwasaidia hata wachezaji wao ujue.
Ndio inavyokuwa.
Kwa mchezaji saa nyingine anaweza akataka mwenyewe kujipima katika mechi 6, niko vipi? Kwa sababu kwa mchezaji sio wote wanaokumbuka. Lakini unaweza ukakumbuka labda mechi fulani nilifunga, unaweza kukumbuka. Lakini kuna zile data zingine. Unajua hapa Tanzania, na sio Tanzania tu, kwanza hapa ni excuse, sio Tanzania, duniani kiujumla sasa hivi. Ukitaja takwimu imedondokea sehemu mbili tu, goli na assist. Basi. Lakini takwimu ziko nyingi. Key passes, mpige key passes ngapi? Zile pasi ambazo zinaenda kuleta athari kwa timu pinzani ambayo inampelekea mtu. Kwa mfano, acha hizi assist labda za kona na foul. Kuna assist ambazo zingine Chama amezitengeneza. Sio kwamba ameenda kuchukua mpira kwa MANULA brrrr, akatengeneza. Kuna mtu alimpigia ile pasi elekezi, bwana, hii pasi ukigusa mara moja ukiweka umemsaidia mtu. Zile pasi zile pia ni data, ile ni takwimu, umefanya hivyo mara ngapi? Kwa sababu zile zinasaidia kuipeleka timu juu zaidi. Umefanya zile mara ngapi? Kuna pasi nafikiri alipiga Inonga dhidi ya, na kwa Zimbwe, ilikuwa ni mechi sijui na nani. Alipiga pasi moja ndefu hivi, Zimbwe akatuliza mara moja tu akaweka njiani. Nafikiri sijui ile za penalty au sijui ndio Zimbwe akapiga assist, kitu kama hicho. Zile pasi kama zile data zake zipo, takwimu zake zipo. Kwa sababu zile pia zinamsaidia hata mchezaji akiwa ama kwa kocha, bwana hebu unafanya kitu kama hiki, hebu naomba uendelee kufanya hivi. Pasi zile ambazo anakuja hapa anuali nje ya penalty box, goalkeeper labda amepiga pasi nyingi akiwa nje ya penalty box, Zipo hizo, wanazo?
Sidhani kama wanazo.
Kwa yani hata vilabu tukiacha tu hapa sasa hivi ni kwa sababu tu Azam ndo tayari ujue, yani ndo ameshatuspoil hivyo. Yani ameshatulemaza hivyo, anatukusanyia hizo data.
Unajua kuna
Lakini vilabu pia vinatakiwa viwe na watu, kwa sababu ikitokea mtu kule kakosea, nyie thibitisheni kwa bwana wale wamekosea, iko hivi hivi na hivi, na nyie pia muwe nazo. Kwa wakati huu mashabiki wanataka kuwadondoshia jumba bovu bodi ya ligi na Azam kwa hizi takwimu, wana haki pia ya kuhoji katika vilabu vyao. Je, na sisi watu wa data ya takwimu tunao ambao wanakuwa nazo hizi zaidi, kuacha clean sheet, kuacha sijui goals, assist, zingine wanazo. Majuzi hapa niliona ilikuwa Azam sijui nani waliposti, Azam wa bodi ya ligi waliposti idadi ya saves. Je, vilabu wanavyo? Mmeenda extra mile pia kutengeneza hizi takwimu zenu? Kwa yani kwa sasa hivi it's okay. Najua tu huu mzigo ukienda saizi kwenye page ya Azam najua mashabiki watakuwa wameandika sana ni au bodi ya ligi, lakini mashabiki waanze kuandika kwenye peji zao Dodoma, Ruvu, Kagera, wapi, hawa watu wa data na takwimu na sisi tunao. Yaani kwamba tunataka kujua ujue Bruno Gomez amepiga yani key pass ngapi, ukiacha magoli na masista ambayo tunayaona wamefanya mara ngapi, yani golikipa wetu amepiga pasi kiasi gani, crosses ameenda kuclaim ngapi, amepunch mara ngapi.
Ngapi? Data hizo mzee. Sawa, katika hilo nafikiri ni ujumbe kwenda kwa wahusika, wanapaswa kuwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ili la clean sheet bado tupo nalo, tutakuja kuweka wazi kufuatilia wahusika, lakini nachokikumbuka katika majibu ya mwisho kutoka bodi ya ligi ilikuwa nasema hii kanuni haijawekwa wazi sana, yaani haijawekwa wazi kabisa kwa maana ya anayestahili kupewa clean sheet ni nani kama hata watacheza magolikipa wawili kwenye mechi moja.
Bila shaka.
Yaani haikuingia deep kiasi hicho, yenyewe iliweka tu ni clean sheet.
Kusema kwamba ku classify huyu acheze muda huu, muda huu ili iwe counted.
Sasa ambacho tutakifanya ni kuangalia kama kuna update yoyote ili wali update baada ya hapo, kwa sababu kanuni za FIFA zenyewe zinasema mchezaji awe amecheza japo dakika 60 kwa maana ya golikipa.
Yapo.
Sasa katika hili ni 45 45, sio? Hii vitu ndio wale nakwambia wakati hizi
Ngoja.
Unajua kitu ambacho nadhani ni sijui kama kiko possible au kinawezekana katika ulimwengu wa soka ni kutoa clean sheet mbili kwenye mchezo mmoja.
kanuni
Yaani manake kwa mantiki hiyo wametoa clean sheet mbili kwenye mchezo mmoja. Aishi na Beno. Kwa sababu huwezi kuniambia umpe Aishi peke yake, Beno usimpe.
Lakini kama kanuni si ndio nakwambia, kama kanuni ingekuwa wazi na kutoa mwongozo wa aina hiyo ni sahihi kufanya, kwa sababu si kanuni zetu tumezitengeneza wenyewe kwamba mchezo hata golikipa akicheza dakika 10 lakini iwe tu alitoka akaingia mwingine, wote wachukue, hakuna tabu.
Si wote wamecheza nusu ya mchezo. Kama kanuni inasema hivyo.
Kikubwa ni kanuni na sheria zinasemaje.